Jana ilikuwa ni event ya Apple, wanaitaga Apple event, na moja ya vitu vikubwa walianza kusema, ilianza kwamba Februari walianza kutoa hizi MacBook zenye inchi 13, na baadaye wakaja na Vision Pro, na Mei, mwezi huu yani Mei, wameachia product yao mpya ambayo ni Apple iPad Air ambazo zenyewe zinaanza kwenye inchi 13 mpaka inchi 10, inchi 11 mpaka inchi 13, na zina marekebisho kadhaa ambao wamekuja nazo kwenye improvement, kama vile sasa hivi tutaziona iPad zina ile inaitwaga landscape camera, ukilaza hivi kwa kamera zitakuwa sasa hivi kwenye landscape.
Mm. Okay. Sawa. Mm. Okay. Mm. Mm.
Lakini pia wameongeza vitu kama spatial audio, yani speaker ambazo zinatoa mziki ambao kidogo uko vizuri.
Okay. Mm. Okay.
Lakini zamani na hiyo ni kubwa sasa hivi ni inchi 13 na display yake itakuwa kubwa.
I say, so mchezo. Yeah.
Na kwenye breakthrough ni kwamba Apple wamekuja na iPod Air Pro ambao sasa hivi itakuwa na M4 chip. M4 chip ni PC zote za Apple hapo nyuma zinaishia M3.
Okay.
Sasa ki iPad kimekuja na M4 chip ambacho kinaanza kusupport hizi render za AI.
Mm.
Na hizi ni major breakthrough kubwa, na hizi zote zitaanza kuuzwa kwenye milioni 3.5.
Mm. Na kuendelea.
Yeah, milioni 3.5 hii Apple Pro.
Hivi inavyosemekana kwamba labda zitaanzia inchi 11 mpaka 13, manake nini? Kwa maana yani manake ni kwamba
Ukubwa wa screen.
no, sio kubwa screen. Nasema yani itaanzia nchi, yani zitaanza kuuzwa kuanzia au sijakuelewa vizuri.
Yeah, yani wanavyosema kuanzia inchi 11 mpaka inchi 13, namaanisha ukubwa wa screen zinavyokuwa zina vary.
Ni ukubwa wa screen. Okay. Okay.
Na hapo sasa zina inchi 11 itauzwa milioni 2.5, inchi 13 inauzwa milioni 3.5.
Mm. Hivi bado watu wanatumia iPods? I mean iPads, kwa sababu kuna iPod na iPads.
iPad. Yeah, iPod ni cha kusikilizia mziki.
Yes.
iPad ni ile screen ambayo ni PC ambayo ina keyboard sana na zinatumika kwa kiwango kikubwa.
Yeah. Yeah. Hivi bado zinatumika zile? Mm. I see.
Ndio.
Basi sawa bana, big up sana kwako. So utajizawadia hiyo?
Na mimi nishaagiza.
Basi sawa, haina noma. Shukrani sana kwa Blax bana. Tuna sign out kwa sasa.